Alhamdulillahi alladhi la yuwari anhu samaa'un samaa'an wala ardhun ardan. Thumma as-salatu was-salamu ala habibillahi al-alamin المسمى في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا فاطمة الزهراء. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي أناخت برحلك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر لعهدي مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم، بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wote tunatambua leo siku ya 12 au siku wa 12 ni tukio gani ambalo lilituka baada ya siku ya Ashura, kuona ni namna gani Imamu al-Husaini alayhi salam na wafuasi wake walivyouliwa kishahidi, jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa pamoja ni kwamba baada ya hawa mashuhada wa Karbala kuuliwa, kwa kawaida sisi wanadamu tunapofariki kwa kawaida huwa tunazikana. Huwezi kumwacha mtu bila kumzika.
Sasa hawa mashuhada wa Karbala, pamoja na mambo mengi ambayo yanaweza yakazungumzwa katika usiku huu, kama vile familia ya Imamu al-Hussein ilikuwa na mustakabali gani baada ya Imamu al-Hussein kuuliwa. Sasa mimi sitazungumzia upande huo, nitaachia wengine waweze kuzungumza. Mimi nitazungumzia upande wa hawa mashuhada waliouliwa kishahidi katika uwanja wa Karbala, kwa kuwa tunatambua ya kuwa tukifa tunatakiwa tuzikane. Sasa hawa waliouliwa ni namna gani walizikwa? Mada yangu itakuwa inazungumzia katika upande huo, na unwani ya mada ni kwamba mazishi ya mashuhada wa Karbala, na hiyo unwani ina nukta tatu. Nukta ya kwanza ni lini hawa mashuhada wa Karbala walizikwa, na nukta ya pili katika hii unwani ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilipangilia hili jambo la mazishi ya mashuhada wa Karbala. Na jambo la tatu au nukta ya tatu katika hii unwani itazungumzia ni kwa utaratibu gani mashuhada wa Karbala walizikwa. Mada itacheza katika hizi nukta tatu muhimu. Lakini ndugu zanguni katika imani, kabla sijaingia kwenye nukta ya kwanza katika unwani ambazo nimezieleza, tuanze na utangulizi muhimu ya kwamba muarrikhuna wote Shi'atan wa sunnatan wamekubaliana ya kwamba
Mashuhada wa Karbala walizikwa na watu waliokuwa wakiishi katika kijiji kilichojulikana Ghadhiria, na hicho kijiji walikuwa wakikaa familia au ukoo wa Bani Asad. Hiyo ni itifaki ya muarikhun kwamba waliowazika mashuhada wa Karbala ni hii familia au ukoo huu wa Bani Asad. Nilitaka kuiweka hii nukta kwa sababu mada yangu inapoanza, nisipoiweka nukta hii vizuri, pengine
tukashindwa kuelewana, kama ambavyo wakina Sheikh Mufid wameeleza hayo kwamba ajma'a al-mu'arrikhuna ala ikhtilafi ittijahatihim wa intimaatihim al-madhhabiyyati ala anna qauman min Bani Asad kanu nuzulan bilghadhiriyya kharaju limuwarati aljasad at-tahir lilimam al-Husayn wa sa'ir shuhada'i Taf, wa dhalika ba'da rahili Umar bin Sa'ad wa insihabi aljaysh al-umawi min sahati al-ma'raka. Sasa wakina Sheikh Mufid Katika muarikhuna wa madhhabi ya Kishia wameeleza mambo kama hayo, na hata maulamaa wa Kisuni, muarikhuna wa Ahlusunnah wal Jamaa kama kina Tabari. Ukizingatia Tabari ndiyo anayehesabika kwamba ni muarikh ambaye ana itibari zaidi, achilia mbali kwamba alitanguliwa na muarikhuna wengine kama Yakubi, lakini Tabari aliyefariki mwaka wa 310, kitabu chake kina itibari kutokana na aina ya kitabu alivyokiandika kikubwa, kitabu kilichobeba unwani Tarikh al-Umami war-Rusul au Tarikh Rusul wal Muluk, ni maarufu kama Tarikh Tabari, na wale waliomfuata kama wakina Ibn Kathir, kama Mas'ud na wengine wameandika wakimfuata nani? Tabari. Na Tabari amenukuu tukio hili akilipokea kwa moja katika maswahaba au wafuasi wa Imamu Sadiq alayhi salam aliyejulikana kwa jina la Abi Mikhnaf. Na huyu Abi Mikhnaf alipokea tukio kwa wale watu walioshuhudia tukio la Karbala. Sasa tukinukuu kauli ya Sheikh Mufid yenyewe ambayo inaonesha kwamba, akisema Sheikh Mufid katika kitabu chake cha Al-Irshad kwa kifupi, kama kwa kirefu kinaitwa Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibad, anasema ya kwamba walamma rahila Ibn Sa'd kharaja qaumun min Bani Asad kanu nuzulan lilghadiriya ila al-Husayn wa ashabihi fasallu alayhim wa dafanu ibnahu Ali ibn al-Husayn al-Asghar inda rijli wa hafaru lishuhada min ahli baiti wa ashabihi alladhina sur'u hawlahu mimma yali rijlai al-Husayn wa jama'uhum fadafanuhum jami'an ma'an. Hii ni kauli ya Sheikh Mufid katika kitabu chake cha Al-Irshad akieleza ni namna gani Banu Asadi waliweza kuwazika wafuasi wa Imamu Al-Husaini alayhi salam pamoja naye. Sasa tukiingia katika nukta ambazo tumesema kwamba ndiyo mada yetu. Nukta ya kwanza tumesema ni lini hawa mashuhada wa Karbala wamezikwa. Hapa nimeamua kuisema hivi kwa sababu kuna ikhtilafu. Baada ya mashuhada wa Karbala kuuliwa, kuna ikhtilafu, kuna kauli kama mbili au tatu zikitofautiana ni lini mashuhada wa Karbala wamezikwa. Kauli ya kwanza inasema walizikwa siku ya 11, yaani siku moja baada ya kuuliwa kishahidi. Na kauli ya pili, ingawa sio rasmi sana, ila baadhi ya muhalilin wanaitumia kutokana na sababu ambazo nitazieleza hapo baadaye, ni kwamba mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 12, yaani siku mbili baada ya kuuliwa. Na kauli ya tatu inasema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 13. Na pengine hii kauli ya tatu ikawa ina nguvu zaidi kwa sababu ambazo tutazieleza. Na hii kauli ya kwanza inayosema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 11, wengi wengi walioifuata hii kauli ni muarikhuna wa Ahli Sunnah wal Jamaa, wakiongozwa na muarikhi wao anayejulikana kama Tabari, akisema Tabari kwamba Imamu al-Husaini na wafuasi wake walizikwa Katika siku ya 11. Na kauli inayosema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 13 ni wengi maulama au muarikhuna wa Kishia, lakini almutaakhirina na muasirin ndio waliosema hiyo kauli kwamba wamezikwa siku ya 13. Kwa nini nimesema mutaakhirina na muasirin? Ni kwa sababu wale mutaqaddimun hawajaweka wazi katika maneno yao, kama kina Sheikh Mufid katika maneno yao hawajaweka wazi kwamba Imamu al-Husaini amezikwa tarehe ngapi, tofauti na maulamaa au muarikhuna wa ahlisunnati wal jamaa wenyewe wameweka wazi kwamba Imamu al-Husaini amezikwa siku kadhaa, kama ambavyo moja tukinukuu kauli moja tu katika maulamaa wa ahlisunnati wal jamaa inayosema, ambayo ni Tabari, huyu anasema akipokea kwa Ibn Mikhnaf, anasema wadafana al-Husaina wa ashabahu ahlul ghadhiriyat min bani Asad ba'da ma qutilu biyaumin. Tabari anasema kwamba watu wal Ghadhiriya, yani min bani Asad, wamewazika mashuhada wa Karbala
baada ya kuwa kwa siku moja. Hapa wameweka wazi kwa maana siku ya 11 ndio wamezikwa. Lakini ukiangalia kauli ya maulama wa Kishia,
hasa muarikhuna kina Sheikh Mufidi na wengine, wenyewe hawajaweka wazi isipokuwa walichokisema, kama vile kauli ya Sheikh Mufid anasemaje? Anasema walamma rahila Ibn Sa'd kharaja qaumun bani Asad kanu nuzulan bilghadhiriya ila al-Husayn wa ashabi rahimahullahu alayhim fasallu alayhim wa dafanu al-Husayn haythu qabrahu al-an wa dafanu ibnahu Ali bin al-Husayn al-Asghar inda rijlaihi. Kwa hiyo unaona kauli inasema kwamba baada ya Omar bin Saad kuondoa jeshi lake katika uwanja wa Karbala ndipo hapo wakazikwa. Sasa na hapa tutatakiwa tujiulize ni lini Omar bin Saad aliondoa jeshi lake pale Karbala. Kauli haijaonesha ni lini, amesema baada ya jeshi kuondolewa. Kwa hiyo ili tupate jibu tujiulize ni lini jeshi la Omar bin Saad limeondolewa katika viwanja vya Karbala. Na ndio maana nimesema kauli ya tatu inayosema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 13 katika maulama muasirin au mutaakhirin, ila mutakadimun hawajaweka wazi kutokana na kauli zao. Sasa kauli ambayo inapewa kipaumbele zaidi kuwa ni ya kweli ni kauli inayosema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 13. Kuna sababu ambazo wachambuzi na muhakikuna wameweza kuzitoa hizo sababu. Kwa nini wanasema Imamu al-Husayn na maswahaba wake wamezikwa tarehe 13? Sababu ya kwanza wanaoitoa inasema kwamba kupitia wale mashuara, wale waimba mashairi katika zama hizo, wengi waliokuwa wanaimba mashairi wanaonesha wazi katika mashairi yao kwamba miili ya mashuhada wa Karbala ilikaa katika uwanja wa Karbala siku tatu bila kuzikwa, akiwemo Asaidi Radhi. Na Saidi Radhi tunamjua, ndo huyu ambaye ni muallif wa kitabu kinachojulikana Nahjul Balagha.
Na vitabu vingi, na katika maulama mutaqaddimun katika madhhab. Sasa huyu anaponukuu kauli, anapotoa shairi linaonyesha kwamba miili ya mashuhada wa Karbala ilibaki siku tatu bila kuzikwa, hawezi kujisemea maneno hayo kwa sababu huyo ni mtu mkubwa, hatman ana ushahidi. Na mashuara wengine ambao wamenukuliwa, kutokana na muda hatuwezi kunukuu mashairi yao, lakini wameandika kwenye vitabu. Ama sababu ya pili wanayoitoa hawa watu wanaosema kauli inayosema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 13, moja ya sababu wanaitoa wanasema kwanza, na ndio hapa sasa tunajiuliza ni lini Omar bin Saadi alitoa jeshi lake pale katika uwanja wa Karbala na kuwachukua mateka wa Imamu al-Husaini, ile familia ya Imamu al-Husaini kupeleka Kufa. Iliwatoa lini? Kwa sababu wote tunajua ya kwamba baada mashuhada wa Karbala kuuliwa katika uwanja wa Karbala, Omar bin Saadi na wafuasi wake waliweza kukaa pale na kuanza kuwazika wale maaskari wao waliouliwa katika vita. Sasa waliondoka lini? Walitoa jeshi lao lini kulipeleka wapi Kufa, likiwachukua mateka? Sasa hapa pia kuna kauli kadhaa, kauli mbili. Kauli ya kwanza inasema Omar bin Saadi ametoa jeshi lake pale uwanja wa Karbala siku ya 11, na hiyo kauli ina itibari zaidi, na kauli nyingine kasema ni siku ya 12. Sasa tukijalia kwamba Omar bin Saadi ametoa jeshi lake katika viwanja vya Karbala katika siku ya 11, na kwa mujibu wa muarikhuna kwamba aliwatoa au alitoa jeshi lake baada ya dhuhuraini siku ya 11, kama tukijalia hii kauli ni ya kweli. Sasa tujiulize, je, baada tu ya Omar bin Saadi kutoa jeshi lake, wale ahlul Ghadhiria min Bani Asadi muda huo huo waliweza kuwazika mashuhada wa Karbala au la? Kwa sababu tunaona wakina Sheikh Mufid wanaeleza kwamba mashuhada wa Karbala wamezikwa baada tu jeshi la Omar bin Saadi kutoka katika viwanja vya Karbala. Sasa tukijalia kwamba ndiyo jeshi la Omar bin Saad limetolewa katika uwanja wa Karbala siku ya 11, maana yake hapo hapo Ahlul Ghadhiriya min Bani Asad walikuja kuwazika mashuhada wa Karbala. Muhakikuna wanasema hapana, ni jambo ambalo ni gumu sana. Kwa sababu gani? Wanasema kwanza, baadhi ya muhakikuna wanasema kipindi vita vilipoanza, wale Banu Asad walikuwa wakiishi katika kijiji kinachoitwa Al-Ghadhiriya walitoka kwenye kijiji chao kwa sababu ni watu wa vijijini, waliogopa vita, walikimbia kidogo pembeni. Sasa iliwezekana vipi baada ya Omar kutoa jeshi lake siku ya 11, tena baada ya dhuhuraini, hapo hapo wenyewe waje kutoka umbali waje wazike? Wanasema ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa kama jambo haliwezekani katika siku ya 11, kwa maana mashuhada wajazikwa siku ya 11, basi hapo hapo kauli inayosema wamezikwa siku ya 12 ilizalika hapa. Wakasema kwa kuwa isingewezekana kuzikwa katika siku ya 11 kutokana na kwamba walikuwa wanakaa mbali, walitoka mbali kidogo, basi hatman wamewazika siku ya 12, kama leo, kuanzia usiku wa leo mpaka kesho, yani kwamba mashuhada wa Karbala wamezikwa. Lakini na hiyo kauli wanasema pia sio sahihi kwa sababu ambayo nitaitoa. Sasa inabakia kauli ya ngapi? Kauli ya tatu ndiyo ina itibari zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya Omar kutoa jeshi lake katika viwanja vya Karbala siku ya 11 kama ambavyo wamesema muarikhuna wengi, na walitoka adhuhuri,
Na wanasema kwamba walifika Kufa Siku ya 12.
Na siku hiyo ya 12 ndiyo utaona kwamba Imamu al-Husaini wa kina Zainab wakaenda kwa Ibn Ziyad kwenda kutoa hutuba zao zilizojaa hisia namna gani ilishawishi watu kutokana na kwamba yale waliowafanyia Imam al-Husaini. Ndipo hapo hapo Omar au Ibn Ziyadi aliweza kuwapeleka wapi? Gerezani. Akiwemo Imam Zainul Abidin aliweza kupelekwa gerezani katika siku hiyo ya 10 na wanasema ni siku ya 13, kwa sababu siku ya 12 tayari ndio walikuwa wamefika na ndio wameanza hizo shughuli za kutoa hutuba mbele ya Ibn Ziyadi. Kwa hiyo baada zile hutuba kuwakasirisha watawala, waliweza kuwapeleka gerezani siku ya 13. Sasa sababu ambayo anasema siitoi sasa hivi, nitaitoa nikianza nukta ya pili. Na nukta ya pili sasa naingia katika nukta ya pili katika mada yangu, ambayo nukta ya pili tulisema tumebeba unwani inayosema namna gani Mwenyezi Mungu alipangilia hili jambo la maziko au la mazishi ya mashuhada wa Karbala. Ndugu zanguni katika imani, kabla sijaanza hii nukta ya mada hii, tujiulize, hawa ambao tunaambiwa ndio waliwazika mashuhada wa Karbala, hivi tukifikiria sisi tunaweza tukapata jibu kwanza kwamba hawa ni wenyewe tu ndio waliomzika Imam al-Husaini na wafuasi wake? Waliwezaje kuwazika? Kwanza ni watu ambao wanakaa vijijini, hawajui masuala ya vita, lakini pia walikuwa hawajui maswahaba. Kama mnavyotambua vichwa vyao vilikuwa vimekatwa. Waliwezaje kutambua au kubainisha huyu ni Imamu al-Husaini, huyu ni Ali al-Akbar, huyu ni Abbasi, huyu ni Habib al-Mudhahir na mfano wake? Waliwezaje kutambua? Kwa sababu tayari vichwa vyao vilikuwa vimekatwa. Ni lazima tujiulize swala hilo. Kama tukikubali kwamba hao ndio waliowazika wenyewe tu bila msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia njia anazozijua yeye, waliwezaje kuwazika hawa? Kwa sababu hawajui, walikuwa wanakaa vijijini, na wakati huo ilikuwa sio ulimwengu kama wetu kwamba labda walikuwa wanaonekana kwenye TV. Imamu Hussein alikuwa anaonekana kwenye TV, maswahaba walikuwa wanajulikana kwenye vyombo vya habari. Ni kwamba walikuwa hawajui, hata kama tujalia walikuwa wanawajua, vichwa tayari vimeshakatwa, wako kwenye uwanja wa vita sasa wamelala. Ilikuwaje hawa Banu Asadi wakaweza kuwatambua na kuwazika kwa utaratibu ambao tunauona leo? Manake kama tukikubali kwamba hakuna msaada uliotumika wa Mungu isipokuwa ni wenyewe tu Banu Saadi ndio walichukua jukumu wa kuwazika hawa, tunaweza tukusema kwamba waliwazika mashuhada wa Karbala bila utaratibu maalum. Lakini kama tukikubali hivyo, sisi tunapoenda kule Karbala, muarikuna wote wamekubaliana, hata maimamu wametia taahidi kwamba hili ndio kaburi la Imamu al-Husaini, na ndio maana unapofika pale kuna ziara maalum. Ziara maimamu wamefundisha kwamba hii ndio ziara ya mashuhada waliozikwa kwa pamoja. Maana yake hatiman Banu Saadi waliwazika kwa utaratibu ambao unatakiwa wa Kiislamu, lakini utaratibu ni vipi, waliwezaje? Kwa hiyo ni lazima tujiulize, kama ambavyo hata muhaqiqun wanaeleza hilo jambo, wanashangazwa, wanasema inawezekana vipi? Yaani inawezekana vipi Banu Saadi wakaweza kuwazika mashuhada wa Karbala? Ni jambo ambalo kidogo, kama ambavyo mmoja wao anasema miongoni mwa almuhaqiqin, anasema inna tariqata dafna al-imami wa ahli baiti wa ashabi almustashhadina baina yadayhi salawatullahi alayhim ajma'in ala nahwi wa tawzi'i al-ma'ruf min khilal quburihim wal mutasalamu alayhi bila khilaf La yumkinu li Bani Asad min ahli al-Ghadiriya wa hum min ahli al-qura alladhina lam yushhidu al-ma'raka au lam yashhadu al-ma'rakata an yuhaqqiqu dhalika biduni murshidin arifin tamaman bihaula'i shuhada wa biabdanihim wa libasihim, khususan wa anna ru'usa sharifa kanat qad quti'at wa baqiyat al-ajsad sharifa bila ru'us, falawla hadha al-murshid al-mutalli' al-alim lama amkana li Bani Asad min ahli al-Ghadiriya at-tamyiz bayna ash-shahid wa akhar, walaula lakana ad-dafnu ashawaiyan bila ma'rifa wa lam yakun liyatahaqqaqa hadha al-fasl al-maqsud wa hadha at-tawzi' al-madrus baina hadhihi al-qubur ala ma hiya alayhi al-an. Hao wanaeleza ni kwamba ni namna gani kama kweli Banu Asadi wenyewe ndio walimzika Imamu al-Hussein na maswahaba wake waliouliwa kishahidi ni wenyewe tu bila msaada. Hili swala lisingewezekana kutokana na kwamba ima tuseme kwamba wangewazika tu ovyo ovyo bila kufuata utaratibu jinsi ulivyo sasa hivi. Lakini hapa nasema anahitajika murshid ambaye alikuwa anawajua wale mashuhada kwa majina yao na kwa miili yao, ambao sasa tutapata jibu ni nani huyo murshid. Tutapata jibu kwamba ni Imamu Zainul Abidin ndiye aliyeweza kushirikiana na Banu Asadi kuwazika nani mashuhada wa Karbala. Lakini utajiuliza, Imamu Zainul Abidin wakati huo yuko gerezani. Siku ya 13 tayari Imamu Zainul Abidin ametupiwa gerezani na watu wengine. Ilikuwaje akaenda kuwazika wale? Sasa hapo ndio ni moja katika dalili inayoonesha kauli ya tatu ina nguvu zaidi. Nilisema nitatoa sababu ambayo ndio hii hapa sasa. Wale wanaosema mashuhada wa Karbala wamezikwa siku ya 13 ni kwa sababu wanasema siku ya 13 ndiyo ni siku ambayo Imamu Zainul Abidin alitoka gerezani kuja kuwazika mashuhada wa Karbala, kwa sababu siku ya 12 tayari alikuwa yuko njiani, na hadithi zinasema kwamba alienda kuwazika mashuhada wa Karbala baada ya kutoka gerezani.
Na ndio maana hapo tutapata jibu kwamba siku ya 12 isingewezekana.
Yani wale wanaosema siku ya 12 sio sahihi, kwa sababu tayari Imamu Zainul Abidin na wale mateka wengine walikuwa njiani wakielekea Kufa kwa Ibn Ziyad. Kwa hiyo baada ya kupelekwa gerezani siku ya tatu au siku ya tatu baada ya kuliwa, yani siku ya 13, Imamu Zainul Abidin alayhi salam alitoka gerezani kwenda kuwazika mashuhada wa Karbala wakishirikiana na Banu Asad. Na utajiuliza ilikuwaje, alitoka vipi? Hiyo sasa ni swala la miujiza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unwani inasemaje? Inasema ni namna gani Mwenyezi Mungu amelipangilia hili jambo, mashuhada wa Karbala wamezikwa. Kwa sababu kama asingekuwa Imamu Zainul Abidin, hawa Banu Asadi walikuwa hawajui mashuhada, na wakati huo wamekatwa vichwa vyao, wasingeweza kuwatambua kwa majina yao kwamba Imamu Hussein tumzike hapa. Sasa hapa nazungumzia kwa wale waliozikwa moja moja, Imamu Hussein, Aliyul Akbar, Abbas, Hurru Rayahi na Habib bin Mudhahir, hawa ndio waliozikwa moja moja. Ilikuwaje wakaweza kuwatambua? Kwa hiyo kama isingekuwa msaada Imamu Zainul Abidin, hawa wasingeweza kuwatambua Imamu Hussein ndio huyu hapa wamzike, tukiacha wale maswahaba ambao walizikwa kwa pamoja. Sasa kauli ya tatu inakuwa na nguvu kwa sababu tayari Imamu Zainul Abidin alitolewa gerezani na akaja. Na alitumia utaratibu gani? Kama ndio hivyo maurafa wanasema tayyil ardh, ndio hii hapa sasa. Kwa maana tayyil ardh ni ibara ya kwamba mtu anaenda safari ya mbali, anapiga masafa marefu kwa kupiga hatua moja.
Na hilo jambo kwa maimamu ni jambo la kawaida, kama tu maurafa na auliaullah wanalifanya hivyo. Kwa hiyo kwa maimamu si jambo la kushangaa. Au la, au tafsiri ya taila ardhi, wengine wanasema ni nini? Ni hapa mtu mmoja anaonekana sehemu mbili kwa wakati moja. Kwa hiyo ndiyo imamu aliyotumia hiyo njia kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Vinginevyo hawa waliozikwa wasingezikwa katika utaratibu wa Kiislamu, kwa sababu tayari watu walikuwa hawajulikani. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, sasa tukija katika hii kauli ya tatu, au hawa ambao wanasema Imamu Zainul Abidin aliweza kuhudhuria kuwazika mashuhada wa Karbala, maulama wetu hawajaweka wazi swala hilo. Wale mutakadimun kama kina Sheikh Mufid, kama nilivyosema, kauli zao zinaonesha wenyewe wamesema Ahlul Ghadhiriya min Bani Asadi ndio waliowazika mashuhada wa Karbala, wakanyamaza. Hawajasema waliwazika wenyewe au kwa msaada wa Zainul Abidin. Ama mutaakhirun na muasirun wao ndio wanachambua zaidi, wakasema ni kwamba Imamu Zainul Abidin alitoka gerezani. Taban kuna hadithi ambazo tutazieleza kwamba waliwasaidia wale Banu Asadi kuwazika mashuhada wa Karbala. Kwa kuwa hii ni swala maulama wetu wa zamani minal mutaqaddimina hawakuweka wazi. Sasa hapa maulama muasiruna wajaribu kuleta dalili, wanasema pamoja na kwamba mutakadimuna hawakuweka wazi swala hili, wanasema sisi tunatoa dalili zinazoonesha kwamba Imamu Zainul Abidin alihudhuria siku ya 13 kwenda kuwazika mashuhada wa Karbala wakisaidiana na Banu Asad. Dalili ya kwanza inaeleza kwamba kuna dalili ya kiakida na dalili ya kitarikhi. Dalili ya kiakida nayo inaeleza kwamba katika madhhabu ya Ahlul Baiti tuna kaida inayoeleza, inasema kwamba al-ma'sum la yali amrahu illa ma'sum, kwamba maasum jambo lake haliwezi kusimamiwa na isipokuwa mtu awe maasum huyu. Yaani imamu hawezi kuzikwa na mtu asiyokuwa maasumu imamu mwenzake. Na hii dalili au hii kaida inajulikana, ni mutafaqu alaihi katika madhhabu ya Ahlul Bait alayhi salam, ikieleza kwamba kama tukisema kwamba Imamu Zainul Abidin hakuhudhuria kwenda kumzika baba yake Imamu al-Hussein alayhi salam, manake sasa hii kanuni bwana haifanyi kazi. Inakuwaje imamu azikwe na Banu Asadi tu? Inawezekana vipi? Kwa sababu hii pia ni hadithi, kama ambavyo tutaeleza ni hadithi pia. Kwa hiyo wanasema kwa mujibu wa hii kanuni ilikuwa ni lazima Imamu Zainul Abidin ahudhurie ili akasimamie jambo la baba yake kumzika, kwa sababu yeye ni maasum, hawezi kwenda kuzikwa na mtu asiyokuwa maasum. Hii ni dalili wanaoitoa maulama wetu wanayosema kwamba Imamu Zainul Abidin alihudhuria kwenda kumzika nani? Baba yake. Na ndio hii ambayo anasema anna al-imama la yali amrahu illa imamu mithluhu, kwamba imamu hawezi, hakika ya imamu kwamba jambo lake haliwezi kusimamiwa isipokuwa huyo mtu awe imamu mfano wake. Hiyo ni dalili ya kiakida ambayo inaafikiwana na maulama wetu. Lakini wanakuja kutoa dalili ya pili, dalili ya kitaarikhi, kwa maana historia inaelezaje? Na historia inaeleza ya kwamba Imamu Ridha alayhi salam alifanya munadhara na Alwaqifia, alifanya mujadala, alifanya munakasha na Alwaqifia. Alwaqifia ni kile kikundi katika Mashia waliosema imamu wao ni Imamu Musa al-Kadhim, wakatosheka, wakasema huyu ndio Al-Mahdi, sisi hatuna imamu zaidi ya baada ya hapo. Sasa Imamu Ridha alayhi salam, kuna munakasha mrefu ulipita baina yao, kwa maana wale Alwaqifia, viongozi zuama walwaqifia walikuwa wakimuuliza Imamu Ridha wakimwambia, nyinyi mnasema kwamba imamu jambo lake haliwezi kusimamiwa isipokuwa na imamu
mwenzake, inakuwaje? Haya, niambie, Imamu Hussein jambo lake lisimamiwa na nani? Wakati huo Imamu Zainul Abidin yuko gerezani.
Imamu akawaambia aliyesimamia jambo la Imamu al-Husaini alayhi salam ni Imamu Zainul Abidin. Alitoka katika gereza bila wao kutambua, wale viongozi wa gereza bila wao kutambua, alitoka akaenda kumzika baba yake na akarudi bila wao kutambua. Na hizi ni hadithi ambazo zimepokelewa na vitabu kwamba hii dalili ya kama hii inaonesha namna gani kwamba hili jambo la imamu kwamba alihudhuria kumzika baba yake ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana, ni jambo lilikuwa ni la kawaida, kwa sababu kama isingekuwa la kawaida hata Imamu Ridha asingeweza kuwajibu hawa alwaqifia akiwaambia nyinyi, baada ya alwaqifia kuuliza inakuwaje nyinyi mnasema Mashia au nyinyi Ahlulbaiti mnasema kwamba imamu mambo yake hawezi kusimamia isipokuwa ni imamu mwenzake, anaambia hapana, Imamu Zainul Abidin ndiye aliyesimamia jambo la baba yake na kumzika akisaidiana na qaumin Bani Asad. Sasa ndugu zanguni katika imani, nukta ya tatu na ya mwisho, kutokana na muda sio rafiki, ni kwamba tulisema unwani au nukta inasema kwa utaratibu gani mashuhada wa Karbala walizikwa. Baada ya kutambua na kujua kwamba kipindi mashuhada wa Karbala wanazikwa, Imamu Zainul Abidin ndiye aliyeenda kusimamia swala hili. Baada ya hapo tena hatuwezi kuwa na shaka ya kwamba utaratibu uliotumika ni utaratibu wa kisheria na utaratibu ambao ni mzuri. Lau kama tungeshuku kwamba ni Banu Asad tu ndio waliowazika mashuhada wa Karbala, pengine tungekuwa na maswali mengi, lakini tumeshathibitisha kwamba Imamu Zainul Abidin ndiyo aliyeenda kusimamia swala zima la kuwazika mashuhada wa Karbala. Hadi hapo hatuwezi kuwa tena na shaka kwamba jinsi walivyozikwa mashuhada wa Karbala ndivyo ilivyokuwa inatakiwa, kwa sababu Imamu Maasum ndiye aliyesimamia jambo hilo. Na utaratibu uliotumika ni kwamba tukienda katika haram ya Imamu al-Hussein alayhi salam, taban wakati kwa bado hawajajengea haram, baada ya mashuhada wa Karbala wamezikwa, wametapakaa katika uwanja wa Karbala, Imamu Zainul Abidin kwa kushirikiana na Banu Asad waliweza kumzika Imamu al-Hussein alayhi salam, kisha wakamzika Aliul Akbar, kisha wakamzika Habib bin Mudhahir. Na hao ninaowataja ni makaburi ambayo yapo katika haram ya Imamu Hussein, kwa maana namna gani waliozikwa karibu ya Imamu al-Hussein. Na hata sasa hivi ukienda ni makaburi ambayo yako ndani ya haram ya Imamu Hussein. Imamu Hussein mwenyewe, Aliul Akbar, Habib bin Mudhahir na mashuhada wengine. Sasa swala mashuhada wengine kuna ikhtilafu.
Wanasema kwamba mashuhada wengine walizikwa, kuna kauli mbili kwamba wanasema mashuhada min Bani Hashim walichimbiwa shimo lao peke yao wakazikwa kwa pamoja, na wale Ansar nao wakachimbiwa shimo lingine wakazikwa pamoja. Kwa maana kuna makaburi mawili ambayo yalizikwa mashuhada wenye sifa mbili, Banu Hashim na ghairi. Lakini muhaqiqun wanasema kwamba kauli hiyo si sahihi, kwa sababu kama hiyo kauli ingekuwa ni sahihi, basi maimamu wetu wangetufundisha tutakapofika pale Karbala, hasa kwenye haramu Imamu al-Husaini, kwamba kuna ziara maalumu ambayo takiwa tuwasalimie mashuhada wasiokuwa Banu Hashim. Lakini ziara ambayo maimamu wamefundisha ni ziara moja, kwamba mkifika mwatolee salamu mashuhada wa Karbala. Hii inaonyesha namna gani kwamba mashuhada walizikwa pamoja, kwamba shimo moja lilichimbwa wote wakazikwa pamoja, wala haikutenganishwa hawa min Bani Hashim na hawa ni Ansar. Hapana, walizikwa kwenye shimo moja. Kwa kuwa Imamu Zainul Abidin ndiye aliyesimamia jambo hilo, hatuwezi kuwa na shaka sana kwamba ilo jambo ni baya, ingawa wanasema kwamba kuzika watu wawili katika kaburi moja ni makuruhu, lakini kwenye jambo la dharura umakuruhu tena huwezi kutoka pale, kwa sababu tayari Imamu Zainul Abidin ndiye aliyekuwa anasimamia swala hilo, na kwa kuwa Imamu al-Maasum ndiye aliyekuwa anasimamia na mashuhada wamechimbiwa shimo moja wakazikwa wote, na kaburi lao la pamoja lipo katika ndani ya haramu Imamu al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo jambo tena sio baya, hasa kwa kuzingatia kwa dharura kwa wakati ule. Lakini pia wanasema inawezekana, muhalimuna wanasema inawezekana kulikuwa kuna falsafa iliyotumika, kwa nini wengine wazikwe moja moja na wengine wazikwe kwa kaburi moja. Waliozikwa moja moja kama nilivyosema, Imamu al-Hussein, Habib bin Mudhahir, Ali al-Akbar na Al-Hurr al-Rayahi na nani Al-Abbas, Abul Fadhl al-Abbas, ambayo hata haramu yake kidogo iko inatengana kabisa na Imam Hussein, inaachiana. Hawa ndio waliozikwa tofauti tofauti, wametenganishwa, lakini wote waliobakia ambao sijawataja majina, wote walizikwa kaburi la pamoja. Wanasema kulikuwa kuna falsafa ambayo sasa hiyo tunafungua akili huru kwamba kila mtu anaweza akafikiria akatadabari ni namna gani Mwenyezi Mungu. Inawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona hawa jambo waliokuwa wanitetea jambo lilikuwa ni moja, akaona kwamba wazikwe sehemu moja, ikiwa na ishara kwamba jambo walilopigania ni jambo moja, basi hata kaburi moja wazikwe kwenye nini? Kaburi moja. Hiyo ni moja, ni akili huru, unafungua unatafakari kwa nini walizikwa sehemu moja na wengine wakazikwa sehemu tofauti tofauti, na wale waliozikwa sehemu tofauti tofauti, pengine wale labda fadhila zao ni kubwa kushinda wengine. Hatuwezi kujua, ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye mwanzo wa vita alikuwa kwenye upande wa nani? Wa Yazid, lakini baadaye akajiunga na jeshi la Imamu al-Hussein na kauliwa, na yeye pia alizikwa sehemu tofauti kabisa. Inawezekana alizikwa sehemu tofauti kutokana na kwamba yeye pale alikuwa anashindana na vitu viwili baina ya dunia na akhera, kwamba tayari alikuwa kwenye jeshi la nani? La Yazid, lakini kutokana na kushinda matamanio yake Mwenyezi Mungu akaona kwamba huyu ni mtu bora sana, ngoja amuweke azikwe sehemu tofauti, ili watu wanapoenda kufanya ziara waende kabisa kumzuru yeye kama yeye, kutokana na namna alivyopambana na nafsi yake, akaachana na jeshi la Yazid akaelekea akajiunga na jeshi la Imamu al-Hussein. Huo ni mtihani aliokuwa amepewa, lakini huo mtihani akaushinda. Mungu akaona huyu ni mtu ni bora sana. Imamu Zainul Abidin akaweza kumzika katika sehemu inayojitenga.
Hii ni moja tu katika falsafa au tunafungua fikra huru, kila mtu anafikiria, anaangalia ni namna gani mambo kama aliyotokea. Kwa hiyo ndugu zanguni, hadi hapo. Kwa kumalizia ni kwamba aya niliyosoma ya mwanzo kabisa inayosema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdilan, kwamba miongoni mwa waumini wapo watu waliotimiza waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama akina Imamu al-Husaini na wafuasi wake. Wa minhum man qadha nahba, katika hao wapo waliouliwa, wapo waliokufa. Wa minhum man yantadhir, na wapo katika hao wanaosubiria kama sisi. Na ndio maana ukisoma katika historia hii aya, Imamu al-Husaini alayhi salam aliwasomea sana maswahaba wake wale ambao tayari waliuliwa mwanzo mwanzo, alikuwa anawasomea hii aya sana, ikionyesha kwamba hawa wameweza kutekeleza ahadi waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio ahadi nyingine, ni ahadi ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo aya hii imeshuka katika vita vya Khandaq al-Ahzab, lakini pamoja na hivi hii aya inafanya kazi siku zote. Wa minhum man qadha nahaba, ni wale waliokufa katika vita vya mwanzo kama kina Hamza na wengine mashuhada wengine waliofariki, lakini wa minhum man yantadhu, ni sisi bado tunasubiri. Kwa hiyo tunatakiwa tusisite kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hii aya iweze kutuhusu. Tusikubali kuvunja ahadi zetu. Tumeshamwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi siku zote tutaitetea dini ya Mwenyezi Mungu, haijalishi tunagharimu maisha yetu. Ili tuweze kuendana na hii aya, ni lazima tuwe tumejiandaa. Tunapoona tunatetea dini ya Mwenyezi Mungu tuitetee kweli. Wa ila huna wa bihadha almiqdar aktafi wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.